الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه غر الميامين، وبعد. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. اللهم سلمنا ونجنا من النار يا رب العالمين. فقد قال الله في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخواني في الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل في السر والعلن. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, leo tumekutana siku adhimun ambayo tunakumbushana sheria katika sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukumbusho katika ukumbusho wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, enyi mliamini, enyi ambao mna imani, qu anfusakum, okoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waquduha an-nas wal hijara, kuni zake ni watu na mawe. Uiddat lilkafirin, ambayo imeandaliwa makafiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula anatupatia tahadhari sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama ndugu Waislamu, leo hutuba yetu ya leo tutazungumzia mambo ambayo yanahusiana na nikah ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhalilishia katika njia ambayo kwamba inafaa. Inna Allah halla nikaha wa harrama sifa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amehalalisha nikah na ameharamisha uchafu. Alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msikurubie uzinifu kwa sababu ni njia mbaya na ni njia mbovu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anaichukia. Ama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min dhanbin a'zama 'inda Allah ba'da shirk ay yadha rajul nutfata fi farji la alladhi la yahilu lahu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia hakuna dhambi kubwa baada ya shirki kama mwanaume akuweka katika uchi wake sehemu ambayo kwamba haifai. Kwa hivyo ndugu Waislamu, Uislamu umekuja kuchunga nasli, kuchunga familia, kuchunga ukoo, ndiyo sheria Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Katika kauli yake, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Katika Surat Rum aya 21 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa min ayatihi, katika alama zake, katika alama za uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia nini? An khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Allah Subhanahu wa Ta'ala amuumbieni katika kutokamana nafsi zenu, yani mwanadamu kwa mwanadamu, mwanadamu si kwa jini, mwanadamu si kwa mnyama mwingine. Khalaqa lakum, ameumuumbieni nyinyi jinsi yenu, mtu ambaye ni sawa na nyinyi, ambao ni wake zetu. Litaskunu ilaiha, ili mpate kuishi na wao. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia wanawake ili sisi wanaume tuweze kuishi na wao. Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kati ya mume na mke, akajalia ndani yao mawadda, ai mahaba, akaweka mahaba juu yao kati ya wawili ambao wameoana. Mahaba au mawadda ni jambo la kwamba ni msingi mkubwa katika misingi ya kuoana, na ni msingi mmoja katika msingi mkubwa ambao kwamba unafanya ndoa inadumu kwa ajili ya mahaba. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba ili tuwe na haba na wao, na mke pia awe na mahaba na mume wake. Hiyo ndio katika malengo moja katika malengo ahdafi nikah, katika malengo ya ndoa. Ndugu Waislamu, jambo hili linatoweka kila kukicha. Jambo hili ambalo kwamba Qur'ani imeikariri, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuishi katika ndoa, mahaba yamepungua, mahaba yamepungua katika njia ya mtandao. Mtu hana haja na mke wake aliye ndani ya nyumba, mtu hana haja na masali ya ndoa yake, yeye haja yake ni kuangalia katika mtandao wa kijamii, huku ndoa yake inadorora. Vile vile pia Allah Subhanahu wa Ta'ala wa rahma, vile vile pia rahma, arifq, ule upole ambao kwamba unafaa upatikane katika malezi ya ndoa pia umepungua katika zama zetu, ndugu Waislamu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kwamba mawadda wa rahma, mawadda pia imepungua. Na mawadda, ndugu Islam, ama mapenzi ni jambo la kwamba hata lau kama utatoa mamilioni ya ngapi, umpatie mkeo biashara, umpatie hela, umpatie gari, umpatie ndege, lakini amekosa mahaba ndani ya moyo wake, peace of mind hayuko ndani ya nyumba, yuko ndani ya nyumba na kuna kero kila aina, fujo, kupigwa. Wallahi ladhim, ndoa hii haiwezi kadumu. Wa nje tutaona kwamba huyu mke kakosa nini, mbona anachipuka nje, mbona anatembea nje ya ndoa? Lakini mdadisi utapata kwamba ndoa ndani yake mahaba yamepungua, ile love, the true love haipo ndani ya nyumba ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitangulia almawaddatu wa rahma, ile kuhurumiana hakupo. Ndio kwa sababu talaq nyingi zimetokea kwa sababu ya tatizo kama hili ambayo kwamba limetandaa katika jamii. Imefikia kiwango mpaka madada zetu, mama zetu hawana haja na ndoa. Afadhali atoke katika ndoa aingie katika sehemu nyingine kwenda kutafuta kazi. Wallahi adhim, imekuwa ni tatizo, imekuwa ni moja katika changamoto ambayo kwamba inatoka katika ndoa zetu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, hakika hiyo ni aya, hiyo ni alama kwa watu ambao kwamba wana akili, ndugu Waislamu. Waqala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ankihu al-ayyama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allah min fadlihi wallahu wasi'un alim. Hiyo ni aya pili ambayo kwamba vile vile pia inahutu ama inahimiza watu kuingia katika ndoa. Mwenyezi Mungu anasema wa ankihu al-ayyama minkum was-salihin, oweni katika wale ambao kwamba ni wajane Wale ambao kwamba mnapendezana wao, hata kama mtakuwa hamna pato kubwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kumwezesha. Ikiwa lao kama unaingia katika ndoa na pato lako haliko kubwa, ingia katika ndoa, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupatia taisiri. Lakini lao vijana wengi hawataki kuoa. Ukimuuliza kwa nini sioe, sina hela, sina kazi, sina namna, lakini huko nje anachipuka, huko nje yuko katika mambo ya zinaa, mambo machafu. Lakini kuingia katika ndoa ambayo kwamba ni ibada, ibada kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vijana wetu wametoka katika njia, wako katika mitandao ya kijamii na kufanya fuska mkubwa, lakini kuingia katika jambo rahisi la ndoa imekuwa ni mtihani mkubwa, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakala Ta'ala, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba. Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile pia anatuambia katika sura Nisa, fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni wanawake ambao kwamba mpendezani, ambao kwamba umependezana wao, mathna wa thulatha wa ruba, wawili, watatu, wanne, au kama umeshinda uadilifu, kama huwezi kufanya adala, basi baki na mmoja. Angalia ndugu Waislamu, aya za Qur'an tukufu ambapo kwamba zimekuja kulinda jamii, zimekuja kulinda heshima ya Muislamu ama heshima ya jamii, na kuambia kwamba fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni katika wale wanawake wampendezao, katika wanawake ambao kwamba unaweza kuwa wawili, unaweza kuwa watatu, unaweza kuwa wanne, lakini bisharti ikiwa una uwezo. Na hii ndio changamoto nyingine ambayo kwa vile vile tunayo kama hasa sisi wanaume. Sisi wanaume mara nyingi tunakuwa na shahawa nyingi. Zuyina lakum, hawa wanadamu wameumbiwa kupenda pesa na kupenda wanawake. Lakini sheria inakwambia kwamba si kuweka tu, unachukua huyu unamwingiza, unakuchukua huyu unamwingiza, uwezo wako mdogo, chakula kwa nyumba shida, watoto kusoma balaa, hakuna amani ndani ya nyumba, wewe unazidi kuongeza, kwa sababu unasema kwamba fankihu ma taba lakum minan nisa. Si mradi wa aya hiyo. Aya mradi wa aya hii ni kwamba yule ambaye kwamba ana uwezo wa kubeba masuhulia ya ndoa, uwezo ambao kwamba anao uwezo wa kinafsi na uwezo wa pato, ndivyo sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, kama mtakuwa na hofu hamwezi kufanya adala, hamwezi kufanya usawa, fawahida, baki na mke mmoja. Ndugu Waislamu, dini ambayo kwamba ina insafu, ambayo ina uadilifu, ina usawa ambao kwamba haupatikani ndani ya dini nyingine. Sheria ambayo kwamba imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo imeweka family ndani ya strategy ambayo kwamba ni sawa, hakuna dini nyingine isipokuwa Uislamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ikiwa mnaogopa kwamba hamwezi kubeba masuhulia ya kuwa na mke zaidi ya moja, fawahida, bakini na mmoja. Mwenyezi Mungu anasema al-adlu aqrabu litaqwa, uadilifu ni ukaribu wa uchamungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walan tastati'u an ta'dila baina nisa walau harastum wala tamilu kulla almayla fatadharuha kalmu'allaka. Tunaambia kwamba hata uadilifu upo katika wale ambao kwamba na nyumba moja mbili, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba hamwezi kufanya uadilifu 100 kwa 100, lakini kuna uadilifu wa kijinsia ambao kwamba unapofanyiwe. Ule mahaba ambao kwamba iko ndani ya mtu sio rahisi kuyagawa nusu kwa nusu kwa wake wawili, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala tamilu kulla almaila, wala usiegemee mpaka akaonekana kalmuallaka, ni kana kwamba ametundikwa, yani kana kwamba haiko ndani ya ndoa. Na hivyo ndio inatokea, mtu anaingia ndani ya ndoa, ana watoto katika familia ya kwanza, nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, ya tatu, lakini amestakiri, amesettle tu ndani ya nyumba moja. Wale wanapitia ndani ya shida, watoto wa nyumba kubwa mandogo hawasomi, lakini huku kote amesettle, kila kitu ameweka huku. Swala msikitini hakosi, Qur'an hakosi.
Je, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa mgeni wa nani? Ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuambia kwamba mwanaume yeyote ambaye atakuwa na zaidi ya mke mmoja na asifanye adala, asifanye uadilifu, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atafufuliwa na ubavu wake umeoza. Yule ambaye kwamba anaingia ndani ya ndoa na asifanye uadilifu wa kadri ambayo kwamba anaweza, kisma ambayo kwamba anaweza kufikia, basi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ataacha hivyo aende tena maisha yake hivyo, basi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ndani ya masuhulia makubwa na atafufuliwa yaumal qiyama, hana ubavu wake umeoza, na atajulikana na kila mtu kwamba huyu alikuwa ameegemea sehemu moja, hakuangalia familia ya pili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, na wanawake mwapatia mahari yao ama zawadi yao wakati wa nikaa, wapewe mahari yao. Leo hii ndoa nyingi tunaziona hasa wakati wa misiba, basi wakati wanatangaza nani kamdai marehemu, wa kwanza kubeba mkono ni mkeo, anasema hajalipa mahari, mahari yangu hajalipa. Mama amezeeka, amemzalia watoto, lakini mahari ya shilingi 10,000 hajawahi kutoa hata moja. Ndugu Waislamu, hii ni moja katika matatizo ambayo kwamba tuko nayo katika jamii yetu. Tunaichukulia kwamba tasabu hayina wa inda Allah adham adhim, tunahesabu ni jambo ndogo sana, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa sana. Rasul sallallahu alaihi wasallam katika sahihi mbili anatuambia, qala Abdullah kunna ma'a nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Abdullah anasema kwamba siku moja walikuwa na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa vijana, la najidu shay'an, hatuna kitu ya kufanya, na yani walikuwa wamekaa. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, faqala lana Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, ya ma'shara shabab, ya ma'shara shabab, man istata'a alba'at falyatazawaj. Ya ma'shara shabab, enyi kongamano la vijana, enyi jamii ya vijana. Hakuwa anazungumzia vijana wakati ule, lakini ni watu hasa ni wale, lakini ni umumu, imekuja kwa vijana wote wa Kiislamu. Anatuambia nini Rasulu sallallahu alaihi wasallam? Anawaita vijana, ana habari gani ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia, man istata'a alba'ata falyatazawaj, yoyote ambaye kwamba ana uwezo na aoe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia umaambia vijana, anawadress vijana kuanzia wakati ule ila qiyam saa. Anaambia, ya ma'shara shabab, enyi kongamano la vijana, man istataa albaata, yule ambaye kwamba ana uwezo wa kulinda mke wake au uwezo wa nguvu za kiume, falyatazawaj, basi aoe, fa innahu aghadda lilbasar. Anaambia natija yake ni nini? Anaambia hakika kuoa kuna mtunza mtu macho yake, si kila mahala anaangalia, sio kila saiti anaingia, analinda, anajua kwamba kuna masukulia na mke wangu, nina watoto wangu, nina nini yangu ambayo kwamba namshughulisha. Wa hasan farji, na akaambia jambo la pili, inalinda heshima ya mwili wako, inalinda ile heshima ya mwili wako. Lau kama umefika katika shawa zimekuwa juu, kuna mahali pa kutulia, litaskun ilaiha, ili mpate kuishi na wao. Waman lam yastati fa alayhi bisiyam, Rasulu sallallahu alaihi wasallam akasema yule ambaye kwamba hana uwezo wa kuingia katika zoezi hili la kuoa, basi fa alayhi bisiyam, afunge kwa ajili ya nini? Fa innahu wija, kwa sababu funga ni kinga. Ndugu Waislamu, vijana ambao kwamba wanatarajia kuingia katika ndoa au wazee ambao kwamba wako ndani ya ndoa wanataka kuingia katika mathna au thulatha ama rubaa, hii khitabu inatulenga sote, Kwa sababu ni amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, anaambia Mtume sasa anatuambia kwamba ana address vijana wote, na yule ambaye kwamba anataka kuingia ndani ya zoezi hili, basi hiyo ndiyo kinga ambayo kwamba alituambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hatuwezi kusahau vile vile pia Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika hija, hijjatul wada, hija yake ya kuaga Rasul sallallahu alaihi wasallam, katika mambo mengi ambayo kwamba aliaddress, katika mambo kwamba hutuba yake ambayo kwamba ilikuwa ni hutuba muathira, ilikuwa ni hutuba ya athari ya kusisimua, hakuacha wala hakumsahau mama, akawataja sehemu zao. Wasiyatu sallallahu alaihi wasallam bin nisa wa muraatu huquqihinna wal ihsani ilayhinna wa muasharatihinna bil ma'ruf. Qala sallallahu alaihi wasallam fattaqullaha fi nisa fa innakum akhadtumuhunna bi aman fi amani. Rasul sallallahu alaihi wasallam alisema katika khutbatul wida, ile hutuba yake ya kuaga akiwa katika mlima wa Arafa, Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema fattaqullaha fi nisa, ogopeni, umcheni Mwenyezi Mungu kwa wanawake, kuweni wacha Mungu kwa wanawake. Akasema nini? Fa innakum akhadtumuhunna, hakika nyinyi mmewachukua hawa wanawake bi amani la, kwa neno la Allah. Mmechukua neno, mmechukua hawa wake zenu kwa jina la Allah, kwa ajili ya tauhid ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Mmechukua kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ni kalimatullah subhanahu wa ta'ala, ambaye ameumba, amesema kun fayakun, innama amruhu idha arada shay'an yakul lahu kun fayakun. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka jambo lake liwe anasema kuwa linakawa. Kwa hivyo mama Hawa ambaye alitoka katika ubavu wa Adam ilikuwa ni kauli kun fayakun. Kwa hivyo Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba wasalatum furujahunna bikalimati llah, mlipe uhalali wa tendo la ndoa kwa kalima ya Allah subhanahu wa ta'ala, ile pale ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipokuambia fankihu, fankihu, kalima Allah, Quran ya Allah subhanahu wa ta'ala, mlipewa hiyo amana kwa kupitia neno la Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi ula. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Walakum alayhin alla yutana furujakum ahadan takrahunahu. Akasema Rasulu sallallahu alaihi wasallam katika ile hija, akawa na dress wa umma wa mama wakati huo na mpaka ila kiyami saa, akasema kwamba enyi wakina mama, msiwaruhusu watu ambao kwamba waume zenu hawawataki kuingia ndani ya nyumba zenu. Msiwaruhusu yule ambao kwamba mumeo hamtaki ukamwingiza ndani ya nyumba yako. Sheria Allah Subhanahu wa ta'ala haikubali. Kwa sababu nini? Mwenyewe ana sababu kwa nini hampendi huyo aingie ndani ya nyumba yake. Labda ni fitina. Kuna baadhi ya familia ama kuna baadhi ya watu wakiingia ndani ya nyumba yako, jioni utasikia vita. Amechochea, ameleta uchochezi mkubwa. Basi ikiwa huyo atakwambia mume wangu, mke wangu huyu simtaki ndani ya nyumba yangu na usiwahi kukaa naye, msikize mumeo, kwa sababu ni amri ambayo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema kwamba fa in fa'alna dhalika fadribuhunna darban ghaira mubarrah. Akasema Rasulu sallallahu alaihi wasallam, ikiwa hawa kina mama au wake zenu mtaambia hili msifanye, na akafanya kwa ujeru wake, basi fadribuhunna, wapigeni wanawake, lakini piga kwamba si la kujeruhi. Wallahi alazim, nyumba nyingi katika wakati huu wa mama wako ndani ya shida, na ni miongoni mwa sababu ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya vita ndani ya nyumba. Bwana amechukua mke wake kama gunia la mazoezi, kila jioni anampiga ngumi. Unadhani wrestling ile mawadda wa rahma haimeondoka ndani ya nyumba ile. Anampiga mwanamke mpaka ukimwona asubuhi yake unadhani amegongwa na gari. La, kumbe sio gari imemgonga, ni ngumi tu. Vita, mwanamke, mtoto wa mtu anapigwa, na hasa yule mke awe hayuko karibu na familia yake, Atapigwa kupigwa kule, kwa sababu anajua hana pa kukimbilia, hata apigwe vipi bado atakaa kwa hii nyumba, ambaye ni madhara makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kupiga wanawake katika hali ya kudhuru. Akasema wala hunna rizquhunna wa kiswatuhunna, ni juu yenu nyinyi wanaume kuwavalisha, ni juu yetu sisi wanaume kuwapatia mavazi, wa bil ma'ruf, kwa wema. Bil ma'ruf, hilo neno lipiga mstari ndugu zangu Waislamu. Mpatie chakula, mpatie mavazi, lakini kwa wema. Wangapi wanaume analeta chakula ndani ya nyumba, anampatia mke wake, anapika, anamuuliza hiki ulikula unakula kwenu kweli? Hiki kweli katika kwenu kilikuwa kinapatikana kwa urahisi? Wewe unachezea mali yangu, leo unakula kama nguruwe. Wewe kwenu ulikuwa umekuja hapa kama umekonda kama sindani, leo ona vile umenenepa. Wallahi lazim, hata mke mwenyewe atakuwa na ladha ya kula chakula chenyewe. Nguo analea, amwambia hii nguo ushawahi kuvaa kweli? Hii buibui kama hii, hijabu kama hii, wewe nilikuwa ukiwa uchi tu, hamna kitu ulikuwa nacho. Wallahi lazim, masimango makubwa, kero kero, mpaka hata mke anaona haya kuvaa ile nguo analetewa, lakini matusi matusi, madharau si madharau. Lakini Mtume anatuambia bil ma'ruf, peana, hiyo ni jukumu lako, peana katika wema ukiwa na bashasha. Ndugu zangu Waislamu, wa hiya wasiyatu adhimat bil mar'a, huwa ni wasia mkubwa ambao kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alituachia sisi umma wake. Lau kama tutashikamana na wasia huu wa Rasul sallallahu alaihi wasallam, tutaweza kuwa na upeo mkubwa na familia yetu itakuwa ni role model katika familia. Ndugu Waislamu, katika ndoa pia patikane subra. Subra imekuwa vile vile pia ni changamoto. Mume awe na subra na mke vile vile pia awe na subra ili kupeleka gurudumu la hiki kizazi. Lau kama subira itakosekana sehemu zote mbili, basi automatically ile ndoa itakuja kuharibika. Leo hii tunaona katika familia nyingi, mke anamwambia mmewe, leo kama si watoto wangu hawa, kuogopa watoto wangu watateseka ikiwa nitawacha, ndio sababu niko hapa. Leo kama si wanangu, leo kama singekuwa nimekuzalia ningekuwa nishaondoka kitambo, lakini kwa ajili ya watoto wangu inafanya niwe na subira hii niwalee. Aliyeshika ndoa hiyo ni watoto. Mawadda wa rahma imeondoka. Kilichoshika ndoa hii ama kuishi huko watu wawili hawa ni kwa ajili ya hawa watoto. Na vile vile pia mume vile vile pia anasema lau kama ningekuwa na mtu mwingine wa kumlea wanangu, haungekuwa ndani ya compound yangu, lakini kwa ajili naona watoto wangu watateseka kwa mikono ya mtu mwingine, inabidi ukae. Nani ameshika ndoa hiyo? Ni watoto. Wallahi tumefika mahali pagumu, tumefika mahali pagumu ambapo kwamba talaka zimekithiri. Kila ukisoma magazeti, ukisoma Friday Bulletin, wa sijui divorce zimekuwa too much, mpaka watu wengine hawataki kuoa na hawataki kuoleka. Mpaka mama mmoja juzi alikuwa ananipigia ananiambia, ustadh, natafuta mume lakini sitafuti mume wa kuishi na yeye, nifunge ndoa, nimzalie mtoto, nibaki hivi, nikimaliza kumzalia nitamwacha. Kamwambia sheria ya Kiislamu haikubali. Yaani imefika hiyo, imefika kiwango hicho. Ndugu Waislamu, solution ni nini? Solution ni nini? Solution iko ndani ya Qur'an. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Turudisha mawadda, turudisha mahaba ambayo kwamba Qur'an imetuhusia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia. Wallahi ladhim, tutapeleka gurudumu la familia yetu mbele. Turidhike kule ambao kwamba tuliko, kuzura hamna. Wazazi wetu ambao kwamba wametulea walivumilia mengi, wakatufikisha walipotufikisha, na sisi vijana vile vile pia tuige wazazi wetu ili tuweze kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume salama vile vile katika wakati wa mwisho, lahdha yake ya mwisho, alipokuwa anaondoka, nafsi yake inaondoka, Akasema kwamba istausu binnisai khaira, akaambia akadress wanaume wote kuanzia wakati huo mpaka kiyama, istausu binnisai khaira. Mtume sasa alikuwa ni mtetezi wa wanawake kweli. Istausu binnisai khaira, wahusieni wanawake wema, wafanyieni wanawake wema. Akasema nini? Fa innal mar'ata khuliqat min dhila, hakika mwanamke ameumbwa katika ubavu uliopinda. Ikiwa utapambana na ubavu ule kwamba unyoshe, utauvunja, na kuvunja kwake ni talaka. Ndugu Waislamu, tuchukulia wanawake ni dhaifu, wameumbwa dhaifu, wasikize kama si kuwasikiza. Mengine asumu yamesemwa, muendelee maisha mbele. Leo kuna changamoto katika nyumba hizi, tuna changamoto kubwa sana. Mwanamke anamtusi mume wake, hakuna analobakisha, na mwanaume vile vile pia anamtusi mtoto wa mtu, hakuna alobakisha. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweka stara, sisi wengi hatujajua lolote. Na yote imetukamana nini? Imetukamana sana sana, iliyochangia ni hizo social media. Unapata mume yuko ndani ya nyumba, mke ashaandaa chakula, ashaleta mezani, mume yuko kwa kuchat, mpaka anamwandikia message, chakula tayari. Ndiye anaona chakula iko tayari. Yani hana nafasi, hana nafasi na mke wake, hana nafasi na watoto wake. Ye kazi yake ni social media tu, mpaka mke anaona kwamba hapa kuna maisha kweli, hapa tulipofikia hii ni ndoa kweli. Mke anaingia katika sehemu ya malazi, mume bado ana chat ama mke bado ana chat, hao wanaelekea wapi? Fa aina tadhhabun, tunaelekea wapi ndugu zangu Waislamu? Sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala na turudi katika right track ambao kwamba ya Qur'an na sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fa Allah ta'ala qul astaqil khailin fa idha qara al-qara fasta'idhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bi dhikri hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.